Yesu asifiwe sana. Kwa jana tumekuwa na utangulizi mzuri kabisa wa kempu yetu, na pia tulikuwa na fundisho concerning uchambuzi wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. So wale ambao jana hamkufanikiwa kuwapo, ili mta go through zile audios ili muweze ku catch up na kile ambacho tayari kimetangulia kufundishwa. Bwana asifiwe sana. Katika hii kampu jitahidi ku concentrate mawazo yako, fikra zako, moyo wako. Bwana asifiwe sana, ili uweze kunufaika na kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Praise God. Hallelujah. Yes, kumbuka ya kwamba mpaka Mungu ameruhusu uwepo hapa, maana yake kuna package ambayo amekuandalia. You have to get it all. Unatakiwa kuipata yote katika ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So make sure kwamba umeconcentrate your mind, umeconcentrate your thoughts, umeconcentrate your heart ili uweze kukipokea kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Hallelujah. So tutaendelea na mfululizo wa kujifunza, tutaendelea na mfululizo wa kuomba, tutaendelea na mfululizo wa Bible study, tutaendelea na mfululizo wa uinjilisti kama ambavyo Bwana ametupa msisitizo katika kampu hii. Twende pamoja kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Nitachukua mistari michache specifically, kuna mahali ambapo nataka tufike. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari kuanzia ule wa 6. Haya, chap chap tujikumbushe kwanza basics. Chap chap tujikumbushe nini? Basics. Ibada Biblia ambayo tunaitumia ina vitabu vingapi? 66, si ndio? Okay. Wamevigroup kwenye makundi mawili, Torati na manabii ambao wameita Agano la Kale, si ndio? Na New Testament, si ndio? Okay, Torati na manabii vipo vitabu vingapi? 39. Agano Jipya vitabu vingapi? 27, si ndio? Okay, katika vitabu vya Agano la Kale kuna migawanyiko mingapi? Wa kwanza, vitabu vitano vya Musa, si ndio? Mgawanyiko wa pili, tuende kwa mpangilio sasa. Historical books, si ndio? Vya tatu, mgawanyo wa tatu, those are the basics, right? Mgawanyo wa tatu poetry, si ndio? Mgawanyo wa nne, no. Mgawanyo wa nne ni prophets. Hallelujah. Mgawanyo wa nne ni prophets, manabii, sawa eh? Huo ndo mgawanyo wa nne. Okay, then kwenye Agano Jipya tuna migawanyo mingapi? Wa kwanza Gospels, si ndio? Okay, ambazo zina run from where to where? Matthew to John, si ndio? Okay, mgawanyo wa pili Acts, si ndio? Yes, Acts ambacho tunasema ni kama bridge, si ndio? Kama daraja la Gospels na nyaraka, si ndio? Then mgawanyo unaofuata Epistles, si ndio? Epistles. Then mgawanyo unaofuata zimeisha. Revelation, Book of Revelation, si ndio? Yes, so hiyo ni understanding fupi. Mwalimu jana ametuambia kwamba Biblia imeandikwa na waandishi zaidi ya ngapi? 40, si ndio? Wakiwa na wanatokea maeneo tofauti tofauti, wakiwa wana background tofauti tofauti, but all of them they had what? Single message, si ndio? Au jumbe zao zina converge, si ndio? Zina pointi ya makutano kwa kila mmoja kwa namna ambavyo amepewa na kwa kipindi ambacho amehudumu, lakini ujumbe ambao wamehudumu ni ujumbe mmoja. Haleluya. Jana kwa summary mwalimu alisema ni ujumbe gani? Jana kwa yes, salvation through faith in Christ, si ndio? Wokovu kwa njia ya imani katika Kristo. Tunaenda sasa. Okay, Biblia iliandikwa kwa lugha kubwa ngapi? Ngapi? Ehe, tuna mbili, tuna tatu. Tutajie mbili alafu hawa watatutajia tatu. Ehe. Greek and Hebrew. Ehe. Tutajie za kwenu tatu sasa. Maana hichi kikundi hichi. Ehe. Greek, Hebrew and Aramaic, si ndio? Kwa Biblia imeandikwa kwa lugha kubwa tatu, si ndio? Lugha kubwa tatu. Greek, Hebrew, Aramaic, si ndio? Kiyunani, Kiebrania na Kiaramu, si ndio? Kiyunani, Kiebrania na Kiaramu. Tunaenda sasa, tunaenda sasa. Ehe. Sehemu kubwa ya Agano la Kale imeandikwa kwa lugha gani? Kiebrania. Why? Kwa sababu waandishi walikuwa wanatokea kwa Hebrews, si ndio? Kwa walizungumza Hebrew, walicommunicate ujumbe wao kwa lugha ya Kiebrania, si ndio? Kwa balki kubwa tunayo kwa lugha ya Kiebrania, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo yameandikwa kwa lugha gani? Kiaramu, si ndio? Aramaic language. Nani anaweza akanitajia baadhi ya maeneo katika Torati na manabii ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiaramu? The first one. Ya kwanza, maeneo ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiaramu. Esther. Hallelujah. Okay. So kwa mfano ukiangalia kitabu cha Daniel through chapter 2 to chapter 7 imeandikwa kwa lugha ya Kiaramu, Aramaic language. Si ndio? Baadhi ya maeneo kwenye kitabu kile cha Ezra, nafikiri sura ya ngapi, ya 4, ya 7, nimesahau, na sura ya nafikiri na ya 9 kama sijakosea, zimeandikwa kwa lugha ya Kiaramu, si ndio? Why Aramaic language? Quickly. These are the basics, right? Why Aramaic language? Walipelekwa utumwani Babeli na lugha ya Wakaldayo ilikuwa ni Aramaic, si ndio? Kuna mtu anapata shida ku catch up na kitu ambacho tunafanya recap? Wote tuko familia, eti eh? Wote tuko familia? Wote tuko familia? That's good. Kwa nini Kiaramu? Ni kwa sababu Helen kipindi hicho alikuwa wapi? Sio Helen. Wakati huo taifa la Israel lilikuwa Babel na walikuwa wanatumia Aramaic language, si ndio? So utagundua kwa mfano kwenye kitabu cha Ezra zile nyaraka ambazo zilikuwa zinaelekezwa kwa mfalme zilikuwa zinaandikwa kwa Kiaramaic, si ndio? Okay, then maeneo mengi katika Agano Jipya yameandikwa kwa lugha gani? Greek, si ndio? Ehe, why Greek? Why Greek? Ni lugha ambayo ilikuwa inatumika kwa wakati ule kwenye makoloni mengi ya Kirumi, si ndio? Yalikuwa yanatumia Greek. Na tunakumbuka taifa la Israel lilipitia vipindi kadha wa kadha vya kiutumwa, si ndio?
Tukianzia na utumwa gani ambao ulikuwa wa kwanza kabisa? Misri, si ndio? Wa pili, nope, Ashuru, si ndio? Ehe. Watatu Babeli, si ndio? Wa nne Wamedi na Wajemi. Watano Greece, si ndio? Wagiriki. Na sita Romans, si ndio? Hapo tumetaja vile vipindi vikubwa vya kitumwa, sawa? Ya? Kwa hiyo tumesema Egypt, si ndio? Assyria, si ndio? Babylon, si ndio? Media and Persia, then Greece, then Rome, si ndio? Wote si tumekumbuka vizuri eh? Wote tumekumbuka eh? Nikikuacha unasema sawa. Kwa wakati wa Wagiriki tunaona Wagiriki walikuwa wana ambition moja, walitaka ku spread their cultures throughout the what? The world. Na one of the component ilikuwa ni the language, lugha, si ndio? Walitaka kueneza utamaduni wao kwenye makoloni yao yote. Kwa mojawapo ya jambo ambalo ni la kitamaduni ilikuwa ni nini? Ni lugha, si ndio? Kwa tunaona lugha ikasisitizwa kwa makoloni yote ya Wagiriki. Kwa wanapokuja kuchukuliwa katika utumwa wa Babeli, utumwa wa Warumi, tayari lugha ya Kigiriki ilikuwa imekwisha kufanyaje? Imekwisha kuenea, unaona, na ilikuwa inatumiwa na sehemu kubwa ya makoloni. Kwa unakuta ili kuhubiri ujumbe kwa urahisi alafu wengi wapate kukuelewa, unatumia lugha gani? Greek, si ndiye? Bwana na Mwokozi wetu Yesu alitumia lugha gani? Sometimes Aramaic, si ndiye? Na anaweza akanitajia mfano wa maneno ya Kiaramu kwenye New Testament? Aba, Talita kumi, What else? Rabbi, Efata, si ndiye? What else? What else? Mengine eh? Eh? So Mungu. Okay, na maneno mengine mengine, Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, and all of those, si ndiye? Kwa tunaona hiyo ndo the short history concerning the Bible ambayo tunayo. Sawa sawa. So ninapotaka kuelewa portion fulani vizuri bila mkanganyiko, si ndiye? Mojawapo ya kitu ambacho ni very crucial ni kugo back kwenye nini? Kwenye original, ili kuona kwamba imeandikwa namna gani. Na mwalimu jana alifundisha akasema the autographs ni inspired. Na nakumbuka autograph ni nini? Mwalimu alifundishaje? That's nice. Ko ina refer though the original manuscripts, si ndiye? Kwa tukasema zile original ni inspired. Tukisema inspired maana yake ni nini? What? Imewezeshwa na uwezesho wa kiungu, si ndiye? Si ndiye? Yes, ni God breathed, si ndiye? Inspired. Inspired. Mwalimu alisema, alifundisha manabii walipokea ujumbe kwa namna gani? By revelation, si ndiye? Walicommunicate ujumbe kwa namna gani? By inspiration, si ndiye? Kwa they receive by revelation, they communicate by inspiration. Walipokea kwa ufunuo, wakawasilisha kwa uvuvio, si ndiye? Uvuvio ulikuwa katika kusema na katika kuandika, si ndiye? Kwa tunaamini ya kwamba kile kilichoandikwa ni 100% the word of God, ni 100% neno la Mungu. Why?
Kwa sababu si mawazo ya mwanadamu, si ndio? Tunaamini kile kilichoandikwa ni 100% neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu si mawazo ya mwanadamu, si ndio? Lakini wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nimetaja andiko gani? Petro wangapi? Wa pili, sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika hapo pamoja? Tumefika hapo pamoja? Okay. So ilikuwa ni recap fupi. Hiyo understanding itakusaidia sana wakati una navigate through the scriptures. Ni very simple lakini very very key. Tunaenda pamoja? Hello. Hello. Naamini hamna tuliyemwacha, si ndio? Sawa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 6. Maandiko yanasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sasa angalia kwa makini, Mtume Paulo anazungumza na Corinth, anawaambia kwamba iko hekima tunaizungumza kati ya wakamilifu. Bila shaka hawa wakamilifu ni watu gani? Hawa wakamilifu ni watu gani? Waamini, the believers, si ndio? Kwa iko hekima tunayoizungumza kati ya believers. Iko hekima tunayoizungumza kati ya believers, lakini hiyo hekima si hekima ya dunia hii wala ya hawa wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Tunainena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Angalia comparison ya iliyoko kwenye mstari wa 6 na mstari wa 7. Kwenye mstari wa 6 anasema si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaofanyeje? Wanaofanyeje? Wanaobatilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaobatilika. Maana yake anachokimaanisha ni kwamba hekima ya dunia hii au ya hao wanaoitawala dunia hii iko subjective to changes. Bwana asifiwe sana. Iko subjective to what? To changes. Maana yake inabadilika badilika. Inafanyeje? Inabadilika badilika. Tunaenda sasa, lakini anasema ya kwamba sisi tunachokinena ni nini? Tunainena hekima ya Mungu iliyo katika siri. Praise God. Helen, sema namtukuza Bwana. Sema namtukuza Bwana katika mwili wangu. Hallelujah. Yes. So tunainena hekima ya Mungu katika siri. Anasema ni hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele. Sasa juu tumesema ya dunia hii, nitamshangaa mtu ambaye haandiki, maana mwalimu jana amesema writing is scripture, si ndio? It's biblical, si ndio? So I will surprise at you. Okay, Tumesema kwenye mstari wa 7, hekima ya watu wa dunia hii hujaja na notebook. Hekima ya watu wa dunia hii inabatilika, maana yake iko subjective to changes, si ndio? Ipo. Nikisema kuwa subjective, Kiswahili cha kuwa subjective ni nini? Okay, anyway, tutumie hilo kwa wakati huu. Inaathiriwa na mabadiliko, si ndio? Au ipo inaweza kubadilika, si ndio? Lakini anasema Mungu, hekima ya Mungu aliiazimu tangu milele. Maana yake ni kusema ya kwamba hekima ya Mungu haibadiliki badiliki, haiko subjective to changes. Hekima ya Mungu haiko subjective to what? To changes. Haleluya. Ko anasema tunainena hekima ya Mungu katika siri. Tunainena hekima ya Mungu katika siri. Kwa maneno mengine ni hekima ya Mungu ambayo hapo kwanza ilikuwa imefichika. Ambayo hapo kwanza ilikuwa imefanyeje? Imefichika. Tunaenda sawa sawa. In fact, hilo neno siri ni neno ambalo utaliona several times katika Injili ya Mtume, si ndiye? Katika nyaraka za Mtume hilo neno siri utakuta limejirudia rudia. Tunaenda sawa sawa. Kwa mfano, ukirudi kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 16, ukirudi kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 16 utakuta anasema kuanzia ule mstari wa 25, Warumi sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 25 utakuta maandiko yanasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amina. Angalia, observe hayo maandiko kwa ukaribu pamoja na mimi. Tunaenda sasa, observe hayo maandiko kwa ukaribu pamoja na mimi. Anasema atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara. Sasa kwa believers wana yule ambaye anawafanya wao kuwa imara. Tunaenda sasa, believers wana ambaye anawafanya kuwa nini? Imara. Lakini anawafanya kuwa imara kwa namna gani? Kwa njia ya Injili, si ndiye? Ko the preaching of the gospel, si ndiye? Kuhubiriwa kwa Injili kunawafanya wasikiaji au kunawafanya waamini kuwa imara. Kwa namna gani? Ni method ya Mungu ya kuwa perfect, ya kuwa establish watu wake. Tunaenda sasa kwa anasema atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara. Ni kama kusema ya kwamba mwamini ambaye anajitenga na kusikia Injili, anajitenga na msaada wa Mungu kumfanya kuwa imara. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na andiko hilo ni kwamba Mungu anakufanya kuwa imara kwa njia ya Injili, through the gospel. Through the gospel. Ndiyo, Bwana anakufanya imara kwa njia ya Injili. Haleluya. Tenda sasa kwa anasema sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawa sawa na Injili yangu. Sawa sawa na Injili yangu. Hapa Mtume Paulo ni kama vile ameipersonalize Injili anayoihubiri. Is it right? Kulingana na kitabu cha Warumi, Injili ya Paulo ni injili ipi? Kulingana na kitabu cha Warumi, Injili ya Paulo ni injili ipi? Quickly. Yeah. Haki kwa imani. Sawa, kwa mfano, rudi kwenye sura ya kwanza. Very simple. Rudi kwenye sura ya kwanza. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu. Kama huyu ni mwandishi mmoja, kama huyu ni mwandishi mmoja, basi hawezi kupingana yeye mwenyewe. Kwa kile ambacho kwenye sura ya 16 amekiita injili yangu, ndicho hicho hicho kwenye sura ya kwanza amekiita injili ya Mungu. Are we moving together? Are we moving together? Okay, so aliyetengwa na kutengwa kuihubiri, aihubiri injili ya Mungu. Hiyo injili ya Mungu anasema ni ipi? Anasema ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa ni mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuko wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Angalia kwa makini, injili ya Mungu ni nini? Ni kile ambacho Mungu tayari amekiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Injili ya Mungu ni nini? Ni kile ambacho Mungu tayari amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Sasa hapa moja kwa moja iko direct. Haya maandiko matakatifu yanarifaa vitabu gani? Vya manabii, si ndio? Iko direct kwamba haya maandiko matakatifu yanarifaa vitabu gani? Vya manabii. Tunaenda sawa sawa. So anasema Mungu amekwisha kuiahidi hiyo injili kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Maana yake nikienda kwenye maandiko matakatifu nitaikuta injili ya Mungu kama ahadi. Nitakuta mambo ambayo Mungu aliniandalia au alinikusudia yapo katika namna ya ahadi. Yapo katika namna ya ahadi. Now tazama pamoja na mimi, anasema mstari wa 4 na anasema mstari wa 3, yani habari za mwanawe. Kwa ni kitu gani ambacho kimeahidiwa katika vitabu vya manabii, katika maandiko matakatifu? Tulisema maandiko ni grafe, sawa? Grafe. Tunaenda sawa sawa, grafe maana yake something which is written, kitu ambacho tayari kimeandikwa. Tunaenda sawa sawa. Kwa anasema kwamba yani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Maana yake nikienda kwenye maandiko matakatifu ambayo ni maandiko ya manabii, nitakachokikuta ni kitu gani? Nitakuta habari za mwana wa Mungu as a promise. Nitakuta habari za mwana wa Mungu kama ahadi. Nitakuta habari za mwana wa Mungu kama ahadi ya kwamba huyo mwana wa Mungu atazaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kumbuka ana describe injili ya Mungu ambayo baadaye ameiita injili yangu. Praise God. Kwa anasema aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4 anasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa ni mwana wa Mungu kwa jinsi gani? Ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuko wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Alizaliwa katika mwili, alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, si ndio? Lakini baada ya hapo ilimbidi Mungu approve kwa ulimwengu, adhihirishe, athibitishe kwa ulimwengu ya kwamba ni mwanangu. Kwa namna gani? Kwa kumfufua kutoka kwa wafu. Ndio maana katika Torati na manabii utakuta the promise of resurrection imekuwa dedicated au imeelekezwa kwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa ufufuko wa Yesu kutoka kwa wafu ulikuwa una validate kitu gani? Ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Praise God. Praise God. Okay, kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuko wa wafu Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa wapate kujitiisha katika imani kwa ajili ya jina lake. Kwa hiki ambacho kwenye sura ya kwanza amekiita injili ya Mungu, ndo hicho ambacho kwenye sura ya 16 amekiita injili yangu. Ndio maana rudi sasa kwenye sura ya 16, ndio maana amedescribe, anasema kwamba sawasawa na kuhubiriwa kwa injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo. Maana yake injili yangu ni kuhubiriwa kwa Yesu Kristo ambaye kwenye sura ya kwanza tumesema ni nani? Ni mwana wa Mungu aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. So anasema kwamba na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Maana yake kwa flow ya mstari huu, maana yake siri iliyokuwa imesitirika tangu zamani za milele ni habari gani? Ni habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu.